Siku ya tatu, huduma iliendelea hospitalini. Wagonjwa zaidi walihudumiwa na madaktari walishirikiana na timu za ndani na nje kubadilishana ujuzi.
Kwa majina naitwa Jacob Dianga. Mimi ni fundi sanifu au mtaalamu wa maabara. Huduma zimeboreka kama unavyoona hapa. Umeona watu wanakuja, watu ni wengi. Kama ilikuwa hatupendi wasingekuja. So wanatupenda na huduma zetu wanazipenda, ndio maana wanafanya nini? Wanakuja. Lakini kama tulivyosema kwamba na kanisa nalo liwaangalie vitendea kazi, lakini pia na maslahi ya kazi, kwa sababu sasa sisi wengine tunazeeka sasa, tunaenda uzeeni, tuna muda mchache tena tu staafu. Kwa hiyo kuandaliwe wengine kwa ajili ya kufanya nini? Kuja kutafuta kuchukua nafasi kwa ajili ya kufanya kazi, kuhudumia watu wengine.
Naam, kwa jina naitwa mchungaji na mhadhiri Dominic Mapima. Kwa hapa katika jimbo la Zafu mimi ninatumika kama mkurugenzi wa huduma shule ya Sabato, wakili, idara ya uchapishaji, lakini pia pamoja na asasi kadha wa kadha za utendaji wa kanisa kama vile Adventist Mission na kadhalika, na pia huduma kama Special Needs Ministry, idara ya kitengo cha mahitaji maalum. Kwa ujumla niseme tu ya kwamba nimebarikiwa sana binafsi kwa kambi hili nikiwa sehemu ya watumishi katika jimbo ambao chini ya uongozi na usimamizi wetu wa maofisa wetu tumeendelea kupewa majukumu mbalimbali ya kufanya kazi katika kuratibu shughuli za programu hizi tukisimamiwa na mkurugenzi husika wa idara ya afya Dr. Mabuba. Lakini mimi binafsi kwa kuwa naangalia shughuli nzima katika idara ya huduma binafsi, huduma hii ninapenda kukiri kwamba imekuwa ni msaada mkubwa sana, na hasa nikizungumzia katika dhana ya mahusiano. Mahusiano ni kitu cha maana sana. Kumekuwa na dhana mbalimbali katika ulimwengu huu ambazo zinazuia mchangamano wa kirafiki, zinafunga mchangamano, dhana za utengano wa kidini. Lakini ninachomshukuru Mungu ni kwamba kituo hiki kinajulikana kabisa ni kituo cha zahanati ya Waadventista wa Sabato. Na baada ya kuwa na kambi hili tumeona kabisa na tunashukuru kabisa kwamba watu wa eneo hili hawakuwa na ubaguzi wowote wa kidini, wamekuja kupata huduma, wamekuja kuweza kutibiwa na tumekuwa pamoja. Hilo kwetu tunamtukuza Mungu sana kwa ajili ya hilo, na tunatamani mahusiano na ushirikiano huo uendelee kudumu katika eneo hili, na ni uhusiano wenye tija kubwa sana kama Watanzania, kama wanadamu pia. Kama wanadamu na katika mambo mbalimbali ya kiroho. Na kwa hivyo nimshukuru Mungu na napenda kukiri kwamba kambi hili limekuwa na watu wengi. Watu wa dini zote, kuna Wakristo wamekuja, kuna Waislamu wamekuja kwa wingi na watu wengine wote. Kwa hiyo niseme tu kwamba Zanzibar ni sehemu nzuri, ni sehemu ambayo ina watu wasio na ubaguzi, watu ambao tunashirikiana na kushikamana vizuri katika mambo ya kijamii. Kwa hiyo ninaendelea kutoa wito kwa wadau mbalimbali waendelee kuja katika jimbo letu la ZAF kuendelea kuwekeza katika nyanja hii ya community service, nyanja hii ya huduma kwa jamii katika nyanja mbalimbali. Sio tu kwa swala la huduma ya afya. Kuna huduma nyingine, kwa mfano vyuo vya ufundi, huduma mbalimbali. Kwa hiyo na niseme tu ya kwamba natumia fursa hii kutoa wito kwamba kama kuna mtu yote anasema anataka kuwekeza kuifikia jamii, kuhudumia jamii hapa Zanzibar, tunamkaribisha sana na tutakuwa pamoja kufanya kazi na wewe sisi kama wakurugenzi, lakini na maofisa wetu wako positive kabisa na wanatamani kuona kwamba watu wengi wanakuja kufanya uwekezaji huu katika eneo hili la Zanzibar tunapoendelea na kazi hii kubwa ya utume.
Mimi naitwa Regan Elisa Mchome, ni mmoja wa washiriki wa kanisa la Adventista wa Sabato kutoka katika visiwa hivi vya Zanzibar, nikitokea kanisa la Zanzibar Kati ama Zanzibar Central. Kwa upande wa sisi tulioko huku Zanzibar tumepokea ugeni huu wa wamishonari kutoka kule Romania kwa furaha kubwa na kwa ushindi na kwa kushangilia, kwa sababu mazingira haya tuliyopo Yanahitaji sana huduma, yanahitaji kugusa maisha ya watu, yanahitaji kugusa mioyo ya watu kama sehemu ya kutangaza yale mambo mazuri tunayojifunza katika maandiko matakatifu, lakini kuwaonyesha pia wenzetu wa jamii za huku Zanzibar na kile ambacho tunaagizwa na Mungu kukifanya. Kwa hivyo ujio huu ni utekelezaji wa agizo tuliopewa katika maandiko matakatifu, lakini kwetu sisi ni sehemu ya kusaidia jamii iliyoko huku Zanzibar kuelewa sisi washiriki tulioko huku tunaamini katika nini, tunafundishwa katika vitu gani, na namna ambavyo tunajihusisha na changamoto za watu walioko huku. Lakini pia mimi ni katibu msaidizi wa chama cha ATAPE Tanzania. Kwa hivyo haya yanayofanyika huku ni miongoni mwa mambo ambayo tunaendelea kuyahamasisha kwa wanaATAPE Tanzania nzima, kuweza kupata nafasi pia ya kufika maeneo kama haya huku Zanzibar, kutumia taaluma Mungu alizokutupatia kwa ajili ya kueneza kazi ya Mungu kama ambavyo tumekuwa tukihamasisha mara kwa mara kwenye chama cha ATAPE.
Kwa siku tatu mfululizo, zaidi ya wagonjwa 700 walihudumiwa. Lakini thamani halisi ya kambi hii haiko tu katika dawa na vipimo. Iko katika mshikamano, upendo na matumaini yaliyopandwa.
Naitwa Husna Rashid Chum, ni balozi katika shehia hii ya Mea. Wamepokea vizuri sana sana, na hivyo haikuwa nini sana kwa sababu haikutoka kama vile kwenye radio au kwenye TV. Tumechukua tu kibomba cha sheha tukatangazia, lakini watu wamekuja sehemu mbalimbali, maana mimi ndio nilikuwa natoa hivyo vipande. Wanakuja mtu saa 10 anakugongea, unatoka unampa kipande, au unakaa wapi? Mimi nakaa Kwarara, mimi si nakaa Meli 4. Ujumbe kwa kweli umefika, na midamu ujumbe umefika, huduma zilikuwa nzuri, ndio maana watu wakahadithiana wakafika kuja, kwa sababu kama ilikuwa si nzuri tungepata sisi tu wa shehia yetu ya Mea, lakini imetoka nje zaidi. Sasa siku nyingine ikija, kama itakuwa watu wamejipanga saa au watu wa kutoa hizo huduma, basi waitangaze zaidi ili tupate ile fursa na wenzetu wengine wa mbali wapate kufurahia hii fursa. Tunaomba hili zoezi lirudie tena ili kwa wale waliokosa fursa hii waipate.
We are grateful for being in your country. It was a new experience.
Tunafurahi sana kuwepo nchini kwenu na tumejifunza.
It was a new experience for us, and we are grateful to God to meet you, all of you, all of you.
Tumekuwa katika mwanzo mpya, tumejifunza vitu vipya na tunawashukuru sana wote.
I'm sure that you are struggling to give the best care for the patients, and we are grateful to be part of this struggle.
Tunajua kwamba mmekuwa mnapambana kuhakikisha kwamba watu wetu wanapata huduma nzuri, na sisi tumekuwa sehemu ya watoa huduma kwenye hizi shughuli.
And me and all the team wish that every help we gave to you, our presence and everything we let here to help you and to get the people better and healthier.
Mimi na grupu langu na kundi langu tunashukuru kwamba tumekuwa pamoja na yote tuliyofanya kwa pamoja tunaamini kwamba yamekuwa ni mema na yatawasaidia watu wetu tuliowasaidia hapa.
I think that everybody must do what knows the best, so serve people.
Ninafikiri kwamba kila mtu ataendelea kufanya kila lililo jema kwa ajili ya watu wetu,
So we will continue to do that.
na tutaendelea kufanya hivyo.
And thank you for the cooperation with everybody from here.
Tunashukuru kwa ushirikiano wenu wote ambao tumeupata kutoka kwenu.
May God bless you.
Mungu na awabariki sana.
Nichukue nafasi kwa niaba ya Union ya Kusini mwa Tanzania kuwashukuru sana hii timu ya watu 19 waliokuja kutoa huduma mbalimbali katika eneo letu hili la Zanzibar. Miongoni mwao walikuwepo madaktari, walikuwepo walimu, walikuwepo hata wajenzi, walikuwepo wauguzi pia. Na kwa kweli huduma yao imekuwa ya pekee na imegusa sana jamii ya Wanazanzibar, na wameshukuru mno, maana huduma hizi zilikuwa za bure na madawa yalikuwa yanatolewa bure, mashauri yalikuwa yanatolewa bure, na hivyo tunamshukuru Mungu kwa ajili yao na tunawaombea baraka za Mwenyezi Mungu kwa jinsi walivyojitoa hivi, na tunawaomba basi kuwa wakati mwingine tena wakipata nafasi, Mungu atawapatia nafasi waje tena watoe huduma kama hizi, maana ni njia nyingine ya kufanya utume ama kupeleka Injili.
Watu wengi wanaguswa na matendo kama haya ya huruma kuliko hata maandiko na kufungua maandiko peke yake. Na hivyo tunawakaribisha tena, tunawapenda, na mnaporudi huko Romania, huko Ufaransa na Itali, pelekeni salamu zetu, waambieni tunawaombea na wao waendelee kutuombea. Mungu atubariki.
Oh, the wonder of it all, the wonder of it all, just to think that God loves me. Oh, the wonder of it all, the wonder of it all, just to think that God loves me. Oh, the wonder of it all, the wonder of it all, just to think that God loves me. Oh, the wonder of it all, the wonder of it all, just to think that God loves me. Oh, the wonder of it all, the wonder of it all, just to think that God loves me. Oh, the wonder of it all, the wonder of it all, just to think that God loves me.